A few moments later.
Wapenzi watazamaji, karibuni. Mimi wenyu Iano Entertainment. Ninaamini nyinyi nyote buheri wa afya. Ikiwa imebaki dakika masaa tupate ujumbe mzito kutoka kwa aliyekuwa waziri mkuu, yani former prime minister Raila Amolo Odinga. Raila Odinga anatarajiwa kunena na kuzungumza na Wakenya muda wowote kuanzia sasa. Mengi yanajiri, Wakenya wakisubiri yapi na mangapi yatajiri baada ya mazungumzo.
Wiki ijayo tunarudi kwa barabara.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani?
Halo, halo, mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione hapa.
The next day. 6 hours later.
Hivyo ndivyo taswira ilivyo katika mji wa Nairobi. Wengi wakiongojea wakisubiri kusikia matamshi ya aliyekuwa kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga, aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga, pamoja na aliyewania kiti cha urais kwa mara 5 mfululizo.
3 hours later.
Hii ni kionjo. Alafu tarehe 20, tarehe 20, tarehe 20, tarehe 20 mtakuwa tayari? Mtakuwa tayari? Tumesema tunataka Wakenya wote Nairobi.
Tomorrow.
Wale wote ambao wameua Wakenya mpaka wawekwe ndani, washtakiwe. Bwana Koome ashtakiwe, yule mwingine anaitwa Bungei.
1 hour later.
I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from the Eastern, from Northeastern, from Central, all over the country. During this period of time, I'm going to consult before we make the next move, as I said. So I say that I will make a statement sometimes next week. And I want just to tell you here also that watch this space.
Yeah.
I'm going Mimi niliuliza nyinyi tufanye vipi?
Later.
Tujua jamaa wengine alikuwa anasema ati ameweka mtego. Alikuwa ameweka mtego. Alikuwa anaweka mtego. Kila mahali ameweka mtego, hakuna kitu ya kupita, kuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkate. Sasa sema namna hiyo. Sasa mnataka tuende kwa jamaa mwenye mtego? Tuongee na mwenye mtego. Juzi mimi nilimwambia yeye hadithi ya Kiswahili. Tendawili, tendawili, mtego ya panya huingia waliomo na wasiokuwemo.
Sio sema tusiende huko. Usema namna hiyo. Tusema namna hiyo. Tuangalie mbele. Tuangalie mbele. Ngapi wanasema namna hiyo? Nione mkono. Those as many as of that opinion say aye. As many as of counter opinion say nay.
2 hours later.
Ende mbali, tutarejea na mengi na mengi na mengi zaidi. Wakati na muda itatufikia, tuone jinsi hali ilivyo katika mji wa Nairobi na sehemu zote kote nchini. Mimi wenyu Iano Entertainment. Subscribe, like and share for more updates as they are uploaded in to your concern.
Na ndio nasema wenzetu tutembee pamoja na tusikilizane. Na umesema vizuri Governor, ya kwamba labda saa ingine siasa zetu zasababisha watu kukosa kuelewana. Mtu haoni mwenzake yale ambaye anafikiria kwa sababu siasa imetugombanisha. Nashukuru sasa sana ya kwamba tumekuja pamoja, na mimi nawaomba viongozi wote, let us walk this journey together. Abdulswamad, tumesema ya kwamba kilio chako ni wananchi hao, na kwa ukweli mimi nakuamini ya kwamba kilio chako ni wananchi hao. Njoo jamani, tuungane, tusibishane, kwa sababu mimi najua kwa ukweli kilio cha wananchi ambao wako mbele yetu siku ya leo na Wakenya wengi katika sehemu mbalimbali za taifa letu ni ukosefu wa kazi kwa vijana wao. Mimi najua hiyo ndio kilio kikubwa. Jameni, njooni tufanye kazi, tuharakishe huu mradi uishe, vijana wetu wapate ajira, waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Vijana wetu wakipata kazi, hiyo ndiyo njia ya uhaki kuhakikisha ya kwamba tumerudisha usalama katika vijiji vyetu na vitongoji mbalimbali. Tukiwa na vijana wetu wakiwa kwa kazi, hiyo ndiyo njia ya kuhakikisha ya kwamba tumepambana na dawa za kulevya na madhambi mengine mengi ambayo imeingiana na watoto wetu. Na mimi sina shaka huu ni mwanzo, sio tu wa kazi, lakini ni mwanzo wa kupambana na hizo tabu zingine ambazo wananchi wetu wanakumbwa nazo. Na hiyo ni juu ya zile zingine ambazo viongozi wenyewe wametaja, na mimi sitaki niyarudie. Wenzetu, haja yetu ni kazi, haja yetu ni tubadilishe nchi yetu. Hii barabara ikiisha ni kumaanisha ya kwamba wananchi wa Kenya hawatakuwa wanategemea feri. Sasa kutakuwa barabara ya kuvuka mpaka upande ule mwingine. Au ni namna gani, wakina mama? Si hiyo ndiyo kazi jameni? Si hiyo ndiyo kazi? Kazi hizo zote zitawezekana tukiwa ni sisi tutakuwa watu wa mabishano na ugomvi. Kazi hiyo yawezekana kwa sababu twakaa kama